Magonjwa ambayo yanasababisha vifo vingi ulimwenguni. Ugonjwa huu ulisababisha vifo milioni 1.9 mwaka 2022 kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO. Wagonjwa wa saratani wanapitia changamoto nyingi ikiwemo gharama ya kupata matibabu. Mwanahabari wetu FERDINAND MAJIMBO anatuarifu zaidi kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya mapafu.
Sasa nilisikia nimevunjika moyo sana na nikasikia kweli ni kama ninaenda.
Ni sauti yake Rosemary Wanjiru, mkaaji wa Athi River anayeugua saratani ya mapafu kwa mwaka mmoja na nusu sasa. Rosemary mwanzoni alifikiria ana shida ya kawaida ya tumbo, lakini alipopimwa na daktari aligunduliwa kuwa na saratani ya mapafu.
MRI nilipopigwa ndio wakaona iko imeingia mpaka kwa lung.
Wanjiru anaeleza dalili za kwanza alizozihisi aliposhikwa na saratani hii bila kujijua. Mwanzo akihisi uchovu mwingi mwilini.
Nilikuwa na feel kuchoka kwingi, miguu inakosa nguvu na pia kutapika.
Dalili ambazo zinatiliwa mkazo na daktari bingwa wa saratani Catherine Nyongesa kutoka hospitali ya Texas jijini Nairobi.
Dalili za mwanzo za saratani ya mapafu ni pamoja na kikohozi kisichoisha, maumivu ya kifua, kupumua kwa shida, kukosa pumzi, kukosa hamu ya kukula na kupungua uzito bila sababu.
Rosemary alivunjika moyo aliposhikwa na saratani hii na hata kujua kwamba angeaga dunia siku chache zilizofuata.
Sasa nilisikia nimevunjika moyo sana na nikasikia kweli ni kama ninaenda.
Hata hivyo, Wanjiru anapata tiba inayojulikana kwa jina kemo, ambayo licha ya kuendelea kuwa na maumivu miguuni, angalau inamsaidia pakubwa.
Kemo ndio ninatumia kwa sasa, na ambapo naipokea tu kwa mwili wangu, kile inaniadhiri tu ni miguu inapata, ingine inaniuma.
Huku akiendelea na matibabu, Rose anapitia changamoto nyingi zikiwemo kiwango cha damu kushuka mwilini kila mara.
Challenges sasa ni hizo saa nikienda kuna shida ya damu ambapo nikihitaji kwenda kuwekewa hiyo dawa tarehe ambayo nimeandikiwa, nakuta damu yangu iko chini.
Daktari Nyongesa anatueleza njia zaidi ya matibabu ya saratani hii ya mapafu ikiwemo upasuaji.
Njia za matibabu ya saratani ya mapafu ni pamoja na upasuaji, mionzi au radiotherapy, tiba za kemikali au chemotherapy na tiba ya lengo, yani inaitwa targeted therapy.
Rose anashukuru familia yake na marafiki zake kusimama naye katika kila hatua, ikiwemo kumpa ushauri na kumsaidia kifedha.
Nashukuru sana Mungu, maana wale wenye marafiki amenipea wamesimama na mimi vizuri, pia familia imesimama na mimi vizuri. At ninapata hata hiyo pesa ya kuenda matibabu.
Daktari Nyongesa hapa anaeleza sababu za saratani ya mapafu ikiwemo uvutaji wa sigara na gesi chafu.
Sababu kuu ya saratani ya mapafu ni uvutaji wa sigara. Sababu nyingine ni kama kuvuta moshi wa sigara kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Pia kuathiriwa na gesi ya radon na mazingara yenye kemikali hatari inaweza sababisha saratani ya mapafu.
FERDINAND MAJIMBO, Radio Citizen, Nairobi.
Kwa taarifa hizo zake FERDINAND MAJIMBO, nimehitimisha Dira ya Citizen awamu ya saa 1. Jina langu ni Josephat Odipo.
Dira ya Radio Citizen.